Wafanyabiashara hao wameamua kuchukua hatua hiyo baada ya wafanyabiashara wenzao 30 kufikishwa katika mahakama ya wilaya Igunga kwa kosa la kukaidi kulipa kodi ya shilingi 30,000 ambayo awali walikuwa wakilipa shilingi 5,000.
Tumesikitishwa sana na tendo hili, wafanyabiashara wenzetu kuitwa mahakamani, sababu halmashauri ya Igunga haijawahi kufanya suluhu na wafanyabiashara, wala hatujawahi kuitwa tukakubaliana vibanda hivi ushuru wa kila mwezi tulipe shilingi ngapi. Tunazo sababu za msingi zilizotufanya tukatae kulipa ushuru huu wa 30,000. Moja, vibanda hivi ni mali yetu, tumejenga sisi wenyewe. Halmashauri wenyewe wanakusanya tu ushuru. Toka tuanze kulipa ushuru hawajawahi kufanya ukarabati wa vibanda vyetu.
Kwa upande wao, wakazi wa Igunga waliotoka vijijini ambao walikutwa na ITV wakitafuta mahitaji wameiomba serikali wilayani Igunga kuangalia uwezekano wa kuwapunguzia kodi wafanyabiashara, na endapo watalipa shilingi 30,000 kwa mwezi itasababisha gharama za maisha kupanda.
Wapunguziwe kodi, wapunguziwe kodi wa wafanyabiashara wakubwa ili sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tuweze kufaidi. Umeona, kwa mfano nikichukulia mfano mimi nimeshachukua zangu mkopo, nimechukua Pride huko, Simbo size na yani ni kwamba kitimtim, wewe unafikiria inakuwaje?
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Igunga Bwana Juma Selemani amesema halmashauri yake imewapangia wafanyabiashara kulipa kodi ya shilingi 10,000, lakini kisheria walitakiwa kulipa 30,000, jambo ambalo wafanyabiashara wasipolipa 10,000 basi ofisi yake itawafikisha mahakamani.
Makubaliano ya vikao kati ya wafanyabiashara na halmashauri, tulikubali kutoka shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000. Sasa kutokana na maamuzi ya mahakama kwa leo kwamba wafanyabiashara na halmashauri warudi kwenye meza moja, kwamba tukubaliane kwamba waendelee kubali kulipa shilingi 10,000 ambayo ni ya makubaliano, lakini kwenye bajeti yetu na iliyokubalika kisheria ni 30,000. Sasa endapo wafanyabiashara watashindwa au watakataa kulipa hizo shilingi 10,000, basi hatuna njia nyingine isipokuwa kupeleka mahakamani swala hili.
ITV imeshuhudia maduka yote wilayani Igunga yakiwa yamefungwa na mamia ya wafanyabiashara wamemiminika katika mahakama ya wilaya kushuhudia wenzao 30 kupandishwa kizimbani. Nikiripoti kutoka hapa Igunga, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.